Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi faddala baina ash-shuhuri wal ayyam وجعل رجبا من أفضل مواسم العام وفتح فيه أبواب الخير للأنام. له الحمد في الأولى والآخرة والشكر له ظاهرا وباطنا، فلا إله إلا هو سبحانه، أفعاله كلها محمودة، ويده بالعطاء دائما مبسوطة. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك على من صلى وصام وتهجد بالليل وقام وبين لأمته الحلال والحرام، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فمن اتقى ربه ارتقى درجات وطاب مآله بعد الممات. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ametukuka Mwenyezi Mungu mmoja asiyekuwa na mfano katika ufalme wake watukufu Islam. Utakasifu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni yeye Mwenyezi Mungu aliyeumba kila kitu akafadhilisha baadhi kuliko vingine. Ni yeye Allah tabaraka wa taala aliyeumba wanadamu, kupitia hao wanadamu watukufu Islam alimchagua mmoja na kumpa daraja kubwa kuliko wengine. Ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala aliyeumba miji watukufu Islam, kupitia miji hiyo tunayoishi ndanimo kuna ile aliyoitukuza kuliko mingine watukufu Islam. Ametukuka Allah tabaraka wa taala. Ni yeye Mwenyezi Mungu aliyeumba malaika, kupitia malaika hao watukufu Islam kuna mmoja alimpa daraja kubwa na utukufu kuliko wengine. Umetukuka Rabbul Izzati wal Jalal, ni wewe uliyeumba miezi ya Allah. Kupitia miezi hiyo watukufu Islam, Mwenyezi Mungu kuna ile ameitukuza kuliko mingine. Aliyathibitisha hayo katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika maneno matukufu, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Mwenyezi Mungu anaumba atakavyo Na kupitia vile alivyoviumba anachagua anavyovipenda yeye na kuvitukuza. Ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu, kana almushrikuna yatalaabuna biashhuri sana. Waheshimiwa watukufu Islam, walikuwa washirikina wakiichezea miezi ya mwaka aliyoumba Allah subhanahu wa ta'ala. Faminhum man ja'ala 13 shahra, kuna wale ambao walipanga ya kwamba hakika mwaka una miezi 13. Wa minhum man yuakhiru shahra al-muharram ila safar, na kuna wale ambao watukufu Islam walikuwa wanauchukua mwezi mtukufu wa Muharram wanaurepeza na kuukawiza hadi kwenye mwezi wa Safar, wa Safaru ila Rabiul Awwal, na mwezi wa Safar wanauingiza hadi kwenye mwezi wa Rabiul Awwal, wa Rabiul Awwal ila Rabi'i Thani, na mwezi wa Rabiul Awwal wanaukawiza na kuukokota hadi kwenye mwezi wa Rabiul Thani. Hii ni miezi aliyoumba Allah subhanahu wa ta'ala. Waliichezea washirikina namna wanavyotaka kabla ya kuja mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Faabtala Allahu azza wa jalla hadha at-tala'ib. Mwenyezi Mungu mtukufu wa tukufu Islam hakupenda huyu mchezo ambao washirikina wanachezea miezi yake. Allah subhanahu wa ta'ala akabatilisha huyu mchezo wa tukufu Islam, wajaala iddata shuhuri 12 shahra. Mwenyezi Mungu akajalia idadi ya miezi ndani ya mwaka ni miezi 12 pasina ziada wala upungufu. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum. Waheshimiwa watukufu Islam, sikia anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna iddata shuhuri inda Allah, hakika idadi ya miezi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala katika mwaka mzima watukufu Islam, 12 shahra, mwaka una miezi 12 watukufu Islam. Fi kitabillah, hayo yanapatikana katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma khalaqa samawati wal ard, siku Allah subhanahu wa ta'ala aliumba mambingu na akaumba ardhi. Hiyo ndiyo idadi aliyoijalia ya miezi ndani ya mwaka. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, minha arba'atun hurum, miongoni mwa hiyo miezi 12 kuna miezi mine mitukufu aliyoitukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Akamalizia Allah subhanahu wa ta'ala anasema, dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo sheria iliyosimama sawa sawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah subhanahu wa ta'ala watukufu Islam Anatukumbusha mimi na wewe tusidhulumu nafsi zetu watukufu Islam, kupitia hiyo miezi mitukufu aliyoitukuza Rabbul Izzati wal Jalal. Waqala sallallahu alayhi wasallam, pia akasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, as-sanatu 12 shahra, hakika mwaka watukufu wa Islam una miezi 12. Minha arba'atun hurum, miongoni mwa hiyo miezi 12 kuna miezi mine mitukufu. Thalathun mutawaliyat, miezi mitatu inafatana watukufu Islam, Dhulqaada wa Dhulhijja wal Muharram, ni mwezi mtukufu wa Dhulqaada na mwezi mtukufu wa Dhulhijja na mwezi mtukufu wa Muharram. Kisha kamalizia mwezi wa nne sallallahu alayhi wasallam, wa Rajabu Mudharu alladhi baina Jumada wa Sha'ban, wa Rajabu Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na mwezi wa nne wa kuenezea idadi ya miezi mitukufu ni mwezi wa Rajabu Mudhar unaopatikana baina ya mwezi wa Jumaada na mwezi wa Shaabani watukufu Islam. Waheshimiwa watukufu Islam, kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam huyu mwezi wa Rajabu aliutaja akisema Rajabu Mudhar? Waheshimiwa watukufu Islam, wanatupa faida wana wa ilmu. Mudhar ni kabila ambalo lilikuwa likiutukuza huyu mwezi wa Rajabu tangu kabla aya haijashuka ya kuthibitisha miezi mitukufu, na iliposhuka aya ya kuthibitisha miezi mitukufu, mojawapo mwa hiyo miezi mine ni huyu mwezi wa Rajabu ambao lile kabila la Mudhar lilitangulia likiutukuza tangu na tangu. Ndiye maana mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam huyu mwezi wa Rajabu akauita Rajabu Mudhar kupitia lile kabila ambalo lao lilitanguliza kuutukuza watukufu Islam. Ayuha almuslimun, waheshimiwa watukufu Islam, ha nahnu fi shahri Rajabin wa huwa ahadul ashhuril hurum. Waheshimiwa watukufu Islam, tayari tumo ndanimo katika mwezi wa Rajabu. Mwezi wa Rajabu ni moja mwa ile miezi mitukufu watukufu Islam. Wa huwa shahru sabiu min shuhuri sanati alhijriya. Mwezi wa Rajabu watukufu Islam ni mwezi wa saba katika miezi ya kalenda ya Kiislamu. Katika miezi ya kalenda wa Kiislamu ni miongoni mwa ile miezi iliyotukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad sumiyat hadhihi al-ashhuru huruman liamrain. Waheshimiwa watukufu Islam, na hii miezi iliitwa mitukufu kwa nini watukufu Islam? Ni kwa mambo mawili watukufu Islam. Jambo la kwanza watukufu Islam, litahrimi alqitali fihi. Jambo la kwanza, kwa nini hii miezi ilitukuzwa na kuitwa mitukufu? Kwa sababu ndani ya hii miezi watukufu Islam inaharamishwa Na inakatazwa kumwaga damu ndani ya hii miezi watukufu Islam. Inaharamishwa watu kupigana jihadi, isipokuwa tu labda pale ambapo adui atakuvamia, ndugu yangu Muislamu, la sivyo ni haramun kumwaga damu kwenye hii miezi mitukufu. Qala Allahu Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, yasalunaka ani shahri lharami qitalin fihi, ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanakuuliza kuhusikana na hii miezi mitukufu. Qul qitalun fihi kabir, waambie hii miezi mitukufu kufanya jambo la dhambi, kumwaga damu ni jambo lililokuwa kubwa. Ai dhanbun adhim, ni dhambi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la pili, watukufu wa Islam, kwa nini hii miezi ilitukuzwa? Wanatuambia wana wa ilmu watukufu wa Islam, lianna almaharima fiha ashaddu min ghairiha, kwa sababu yaliyoharamishwa ndanimo ukiyatenda watukufu wa Islam, madhambi yake ni makubwa kuliko aliyeyatenda katika miezi ya kawaida. Ukiteta ndani ya hii miezi, malipo na adhabu ni kubwa. Ukizini ndani ya hii miezi, ndugu yangu, adhabu ni kubwa. Ukinywa pombe ndani ya hii miezi, adhabu ni kubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ukichukua vya watu ndani ya hii miezi, elewa ndugu yangu, umejiweka pabaya, malipo na adhabu ni kubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye maana akasema Allah tabaraka wa ta'ala, fala tadhlimu fihinna anfusakum, waheshimiwa watukufu Islam, msidhulumu katika hii miezi nafsi zenu watukufu Islam. Walihadha naha Allahu ta'ala an irtikabil maasi fi hadhihi al-ashhur, na kwa hayo watukufu Islam, ndiye maana Allah subhanahu wa ta'ala alitukataza kutenda madhambi katika hii miezi mitukufu, ndugu yangu Muislam. Qala Ibn Ashura rahimahullah, anasema Ibn Ashura, Mwenyezi Mungu amrehemu, inna Allah ta'ala ja'ala mawaqita lilibada, ewe mja wa Allah, elewa hakika Mwenyezi Mungu mtukufu katika nyakati alizoziumba kuna nyakati alizoziteua haswa ziwe ni nyakati za watu kuzidisha ibada, kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kujikurubisha kwa Mola wao. Fa in lam yakun ahadun mutalabbisan bil ibadati falyakun ghayra mutalabbisin bil maasi, ikiwa mmoja wenu watukufu Islam atashindwa kujisogeza zaidi kwa Allah, atashindwa kujivika pambo la ibada katika hii miezi mitukufu aliyoitukuza Allah subhanahu wa ta'ala, basi ajitahidi ndugu yangu, asijiviki pambo la maasi. Usifanyi maasi watukufu Islam. Kufanya maasi katika hii miezi ni moja mwa kuonesha dharau na kiburi, na hakuna mwenye kiburi kama Allah subhanahu wa ta'ala. Kiburi chake hakina mfano.
Akiamua ni dakika, utasahaulika ndugu yangu katika tarehe ya ulimwengu, utasahaulika ndugu yangu, litabaki jina lako. Jisogeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tenda yaliyokuwa mazuri, haswa kupitia hii miezi mitukufu aliyoitukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, waheshimiwa watukufu Islam, ash-shahrul haram tughlathu fihi al-atham. Elewa ndugu yangu Muislam, mwezi mtukufu ni mwezi ambao dhambi hunenepa na kuwa kubwa. Watudhaafu fihi alhasanat, vile vile ukiyatenda ya kheri ndani ya haya masiku matukufu, malipo ni makubwa mno mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fasayi'atu tu'zamu ithmuha fi ashhuril 'adi fakaifa biha fi ashhuril hurum. Elewa ndugu yangu Muislamu, kosa unapolitenda katika miezi ya kawaida, malipo ni makubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi sasa mwanadamu kutenda kosa katika hii miezi mitukufu? Iltazimu hudud Allah. Ndugu yangu, ni wakati wa kuamka na kushikamana na mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqimul faraid, ndugu yangu, zidisha ya kheri katika hii miezi mitukufu aliyoitukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Ni bahati ndugu yangu kudiriki huyu mwezi wa Rajabu. Rudisha kumbukumbu nyuma kaka yangu, ni wangapi tuliokuwa nao mwaka jana katika mwezi wa Rajabu, lakini leo tunaongea inabaki ni tarehe katika maisha yao ya dunia. Ndugu yangu, hakuna ambaye anao uhakika wa kuidiriki hiyo Rajabu ijayo mwakani. Mwaka jana tulikuwa nao wengi katika Rajabu, lakini leo hawapo. Ni ndugu zetu, dada zetu, ni ndugu zetu, kaka zetu, ni mzee wetu, mama yetu, tuliwafunika ndani ya udongo wa tukufu Islam, kama gisi tulikuwa na ndugu zetu mwaka uliopita katika mwezi wa Rajabu. Elewa ndugu yangu, vile vile Rajabu ijayo mwakani, sio sote ambao tuko hai eti tutaidiriki. Ndugu yangu Muislamu, hiyo ni elimu ya Mwenyezi Mungu ameificha. Zindukana ndugu yangu Muislamu, tizama nchi jirani, ndugu zetu Waislamu tuliokuwa nao, maskini walikuwa na mipango mingi wakitembea ardhini. Moja katika neema kubwa ambazo wanadamu walipumbazika leo ni neema ya utulivu wa ardhi. Mwenyezi Mungu kuumba ardhi kisha akaiweka kuwa stable, watukufu Islam, iweze kutulia. Unapita juu yake, unaikanyaga unavyotaka. Elewa hiyo ni neema, lakini watu hawatambui. Allah subhanahu wa ta'ala sekunde fulani aliitetemesha ardhi. Leo tunaongea zaidi ya watu 41,000 walishamwitika Mwenyezi Mungu. Una nini wewe ambaye Mwenyezi Mungu kakuacha? Na wale walimkosea nini Allah subhanahu wa ta'ala hadi Mwenyezi Mungu awachukue? Waheshimiwa watukufu Islam, Zindukana dada yangu, kaka yangu, uweze kutenda yaliyokuwa ya kheri. Usisemi unasubiri Ramadhani, huna uhakika wa hiyo Ramadhani kuidiriki. Huenda hii Rajabu unayoipuuza kaka yangu ndiyo ukawa mwezi wako wa mwisho katika umri wako, miongoni mwa ile miezi mitukufu. Waheshimiwa watukufu Islam, waruwiya an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, imepokelewa kutoka kwa Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amridhia, anasema ikhtassa Allahu ta'ala arba'ata ashhur, Mwenyezi Mungu mtukufu kachukua miezi haswa mine na kuijalia kuwa mitukufu. Ja'alahunna huruma, Allah subhanahu wa ta'ala hiyo miezi aliiteua na kuitukuza kuliko mingine. Wa adhama hurumatihinna, Mwenyezi Mungu akatukuza utukufu wayo hiyo miezi. Wajaala dhanba fiha a'zam, akajalia ukimwasi Mwenyezi Mungu katika hii miezi malipo ni makubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wal amala saliha wal ajra a'zam, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala alijalia matendo mazuri kwenye haya masiku, malipo yake ni makubwa ndugu yangu Muislamu. Wa khassa Allahu ta'ala arba'ata huruma, kisha Mwenyezi Mungu akaichukua hii miezi mitukufu mine bidhikri, akaiweka ni miezi ya watu kujikurubisha kwa kumtaja Allah kwa sana. Wanaha ani dhulmi tashrifan laha, kisha akakataza usitendi madhambi kwenye hii miezi, katika kuitukuza hii miezi. Ukiitukuza hii miezi watukufu Islam, umemtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, na ukiipuuza na kuidharau hii miezi umemdharau Allah tabaraka wa ta'ala. Waqala Qatada rahimahullah, na anasema Qatada, Mwenyezi Mungu amrehemu, inna dhulma fi ashhuril hurum a'zamu khati'a, hakika kudhulumu nafsi katika haya masiku matukufu ni dhambi iliyokuwa kubwa watukufu Islam. Wa in kana dhulmu ala kulli halin azima, japo kutenda dhambi kwa hali yoyote tunatambua ni kosa liliyokuwa likubwa. Lakini Allah, lakini eleweni watukufu Islam, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu yuadhimu min amrihi ma yasha, Mwenyezi Mungu anachagua katika mambo yake anayoyapenda na kuweza kuyatukuza watukufu Islam. Fa'adhimu ma 'azzama Allah, ndugu yangu tukuzeni alivyovichagua na kuvitukuza Mola wenu. Innama ta'dhimu al-umur bima 'azzama Allahu bihi 'inda ahli al-aql wa ahli al-fahm, hakika wanaotukuza vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametukuza ni wale wenye akili na wale wenye fahamu, wanajua leo tupo, kesho hatupo. Hii ni fursa kuidiriki hii miezi mitukufu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Dhalik wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim.
Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله الداعي الى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Ninaanza kwa mara ya tena kumsifu Rabbul Izzati wal Jalal. Ninazitaka ziada na rehma na amani za Allah zimfikie mwalimu wa umma mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Waheshimiwa watukufu Islam, tuko miongoni mwa ile miezi mitukufu aliyoitukuza Rabbul Izzati wal Jalal na akatukataza kutenda madhambi. Lakini pamoja na hayo, watukufu Islam, kuna mengi ambayo watu wanayatenda kwenye hii miezi hayakuthibiti kutoka kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Wa min almuhdathati allati yaqa fiha kathirun min annas, miongoni mwa mambo ya bid'a ambayo watu wengi huyatenda haswa kwenye mwezi huyu wa Rajabu, hadithun Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Kuna hadithi imezoweka katika ndimi za watu, unasikia anakwambia mtu, mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama alikuwa anaomba hii dua katika mwezi wa Rajabu: ewe Mwenyezi Mungu, tubariki katika mwezi wa Rajabu na mwezi wa Shaaban na utufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhan. Hadha alhadithu dhaifu la yasihu ani nabiy sallallahu alayhi wasallam, fala yanbaghi lilinsani an yad'u hadha ad-du'a li'annahu lam yasihu ani nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu, hii ni hadithi dhaifu, haikuthibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haimpasi Muislamu kuomba hii dua kisha aseme Mtume alikuwa anaiomba katika mwezi wa Rajabu. Waheshimiwa watukufu Islam, jambo lingine ambalo walilizoea wengi katika watu halikuthibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, takhsisuhu bi anwa'in min as-salati kas-salati ar-raghaib. Kuna watu katika huyu mwezi, Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Rajabu, wanasali sala ambayo inaitwa salatu raghaib. Ni sala inasaliwa ndani ya raka 12 baada ya sala ya magharibi na al-isha, Ijumaa ya kwanza mwezi wa Rajabu, kwa sura maalumu walizozipanga. Haya yote hayakuthibiti kutoka kwa Mtume Muhammad. Jambo lingine la bid'a ambalo tujiepushe nalo, ndugu zangu ni Waislamu, takhsisuhu lailati sabi'i wal ishirin minhu biza'amin biibadatin au bihtifalin biza'amin annaha lailatul isra'i wal mi'raj. Waheshimiwa watukufu Islam, kuna baadhi ya watu inapofika tarehe 27 kama siku ya leo, basi hiyo siku watu wanakesha katika kufanza ibada na huku wakifanya sherehe, Wakidai ya kwamba hii tarehe ya leo tariki 27 ndiyo tarehe ambayo Mtume ameenda Isra na Mi'raj. Haya hayakuthibiti, watukufu Islam. Jambo lingine la bid'a, takhsisuhu ayamihi kulliha au ba'dhiha bisiyam. Kuna watu unapoandama mwezi wa Rajabu mwezi mzima wanafunga au baadhi ya siku zake wanazifunga, huku wakidai hii ni swaumu ya Rajabu ambayo Mtume alikuwa akifunga. Hayo hayakuthibiti, ndugu yangu Muislam. Fakullu hadhihi lam yathbut ani nabii sallallahu alayhi wasallam, hayo yote hayakuthibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrehemu, wakadhalika alahadithu almarwiyatu fi fadli Rajabin bikhususin au fadli siyamihi au siyami shay'in minhu au fadli salatin makhsusatin fihi kulluha kadhibun mukhtalaq. Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema hadithi zote zinazozungumzia swaumu za Rajabu haswa au labda ibada za Rajabu au jambo la kheri la Rajabu haswa kama Rajabu, zote ni dhaifu. Hadithi hizo, watukufu Islam, ni uongo uliopachikwa na watu, hayakuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala Ibn al-Qayyim rahimahullah, na anasema Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amrehemu, wa kullu hadithin fi dhikri sawmin Rajabin wa salatin ba'dhi layalin fihi fahuwa kadhibun muftara. Ibn al-Qayyim anasema hadithi zote ambazo zinataja utajo wa Rajabu, saumu yake au sala ambazo zimo ndani ya huyu mwezi wa Rajabu, elewa ndugu yangu, yote hayo ni uongo uliobuniwa. Lishahari Rajabin fil islami min alfadl illa annahu la yakhusu biibadatin muayyana duna ghairi min ashuhur. Tunaelewa mwezi wa Rajabu katika Uislamu ni mwezi uliokuwa bora, lakini tunachokataza, watukufu Islam, hakuna ibada khaswa ya mwezi wa Rajabu kama Rajabu. Wala ba'sa an yukthira almar'u fi Rajabin min al'amali saliha, lakini pamoja na hayo hamna tatizo Muislamu akizidisha ndani ya huyu mwezi matendo yaliyokuwa mazuri, kasiyami walqiyami wal-i'timar, kama vile mtu kufunga au kusimama sana au kufanya umra. Lakini usisemi ni swaumu ya Rajabu, bali Rajabu ni moja mwa miezi mitukufu ambayo walikubaliana wana wa ilmu, ukitenda ya kheri ndani ya hii miezi malipo yake ni makubwa. Miongoni mwa mambo ya kheri vile vile swaumu ni jambo la kheri. Ukifunga kwa hiyo nia, swaumu yako inakubalika mbele yake Allah tabaraka wa taala. Wakadhalika yakunu isti'dadu li Ramadan, na unapofunga huyu mwezi ndugu yangu, elewa ni maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Farajabun karrih wa Shaabanu kalghaim wa Ramadhanu kalmatar. Elewa ndugu yangu, Rajabu ni kama upepo na Shaabani ni kama kiwinta na Ramadhani ni kama mvua, ndugu yangu Muislamu. Faman lam yazra fi Rajabin, yule ambaye hataki kuanza kuvuna, kuanza kupanda katika huyu mwezi wa Rajabu, wayasqi fi Shaaban, kisha akamwagilia shamba lake ndani ya mwezi wa Shaaban, fa anna lahu an yahsuda fi Ramadhan. Ndugu yangu, utavuna nini katika mwezi wa Ramadhani ikiwa hutaki kujiandaa kwenye huyu mwezi mtukufu wa Rajabu kuanza kuandaa na matendo yaliyokuwa mazuri? Ala wasallu wasallim ibadallah ala nabiyi almustafa warasuli almujtaba, faqad amarakum Allahu ta'ala bidhalik.
فقال عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن ستة المبشرين بالجنة ونحن معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. Mwenyezi Mungu tusamehe madhambi yetu makubwa na madogo, tunayokumbuka na tusiyokumbuka, tunayoyafahamu na yale tusiyoyafahamu. Mwenyezi Mungu wanusuru ndugu zetu nchi ya Turkia. Mwenyezi Mungu anusuru Waislamu nchini Turkia na nchini Suria. Mwenyezi Mungu waponye wale ambao walipatwa na maumivu. Mwenyezi Mungu waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa rehma zako na huruma wako uweze kuwarehemu na kuwasamehe madhambi yao. Mwenyezi Mungu, wao walitangulia na sisi tuko nyuma, usitufishi wa ila umetusamehe madhambi yetu. Amin, amin, amin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.